Mradi huu utaenda kuwa na faida nyingi, ikiwemo kuongeza idadi ya watalii na abiria watakaotumia uwanja wa Manyara. Lakini pili, itaongeza ukubwa wa ndege kutua hapa ATR 42 ambayo ina abiria kuanzia hizo 40. Lakini kingine, usalama wa uwanja, watu kutua kwa uhakika, kwa maana kuwekwa lami na taa, manake itasaidia usalama wa ndege. Na kukamilika kwa uwanja huu na uwanja wa Arusha, ni wazi kwamba idadi ya watalii itaongezeka na wanakaratu wenye haraka, manake kuna ndege zitakazotua, kwa sababu hizo ndege za kuanzia 40, abiria 40, manake zitakuja za kibiashara. Kwa hiyo wanakaratu tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Watani zangu wa Iraq sasa nyie mtaanza kutoka hapa moja kwa moja kuelekea Dar es Salaam bila shida, wala hatuonani tena Arusha mjini wala kutafuta kia. Fedha zinazoenda kutumika hapa ni nyingi sana, bilioni 88. Bilioni 88, fedha nyingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini nimefurahi kwamba mkandarasi ameshalipwa bilioni 12 na kwamba hana anachodai kwa sasa. Sasa mchape kazi. Mchape kazi. Lakini kingine, mulitakiwa mfike asilimia 14 na sasa mko asilimia 9. Sasa muangalie kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mnafika hiyo asilimia iliyopangwa, na hatimaye Juni mwakani muweze kukamilisha uwanja. Na nafurahi mnatajwa hata hiyo Juni mwakani 27, maana yake na AFCON inafanyika Arusha mwezi wa 8 mwakani. Kwa hiyo uwanja huu sasa tunaondoka hapa tukiamini utakamilika kabla ya AFCON. Na kwa maana hiyo mtarahisisha zaidi abiria na watu ambao wamekuja kwenye AFCON kuja kutua kwenye uwanja bila wasiwasi. Mtu mwingine anaona ni kazi hapa kuanza kutoka Arusha, anaruka na ndege, ana uhakika wa kuja kutua hapa. Na kuna timu zingine, mnakumbuka mashindano ya nani yaliyofanyika hapa, timu ya Senegal walikuja huku, walichezea huku Karatu. Kuna timu zingine hawatataka kukaa Arusha, watataka kuja kwa sababu na huku kuna kiwanja kizuri cha mazoezi, wanaweza kaamua kukaa huku. Kwa hiyo muione Karatu ambayo tunaitarajia. Lakini pia uboreshaji na upanuzi huu unatuonyesha namna ambavyo huduma kwa abiria. Sasa kama tulikuwa tunaweza watu wa kuondoka kuhudumia watu 60, na sasa mtahudumia watu 150. Kama tulikuwa tunapokea watu 30, sasa watakuwa 150. Ka VIP kalikuwa ka watu 5, sasa kataongezeka kuwa na watu 15. Kwa hiyo ni maboresho makubwa kubwa kabisa. Mimi kwa kweli naiona Karatu yenye neema baada ya mradi huu kukamilika.
Kwa mpaka sasa hivi mkandarasi alilipwa malipo ya awali ambayo ana takriban ya bilioni 12.89, lakini pia ameshalipwa malipo ya certificate ya kwanza ambayo ina bilioni 1.885, na kwa sasa mkandarasi adai fedha zozote serikalini. Hali ya utekelezaji iko asilimia 9 mpaka sasa kati ya asilimia 14 ambazo zilipangwa kwa mujibu wa mpango kazi wa utekelezaji wa mradi huu. Mkandarasi ameshawasilisha vifaa asilimia 73 ya mkataba. Vifaa vingine vitakuja baada ya kazi za chini kukamilika.